BILNASS, hongera sana kwanza. Naona kumsindikiza hivi mwamba hivi, pengine una kitu ambacho unaweza ukasema hivi kutokana na ukaribu wako na Haji Manara.
Kwanza nimpongeze katika hatua hii muhimu. Maandiko, vitabu vyote vya dini zote mbili ambazo tunaamini, Ukristo, Uislamu, unaelekeza sakramenti muhimu kama hii ya ndoa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana, na hususan kwa mtu kama yeye ambaye ana familia, umri, kila kitu, vitu vingi vinaruhusu. Umeona, kwa hiyo namuombea heri katika hatua yake hii muhimu. Jambo ambalo naweza kumwambia ni kama ambavyo unaona watu wengi wamejitokeza kwa ajili yake, kwa hiyo inamaanisha watu wengi wanaamini ndani ya jambo ambalo limefanyika leo. Kwa hiyo akaitunze imani ya watu wote waliokusanyika leo kwa kuifanya ndoa hii idumu, idumu zaidi na zaidi na ikazae matunda mazuri.
Na tunaamini watu wakiwa wengi hivyo ni miaka mingi vile vile pengine ya ndoa hivi na baraka.
Yeah, kabisa.
Unyama ambao umefanya Haji Manara ni unyama mkubwa sana, malaifu manini vitu kama hivyo, na BILNASS tunaelekea huko na NANDY hivi, tumekuwa stories zikaendelea hivyo. Wewe ndoa yako itakuwa aina gani?
Mapema sana kuzungumzia namna ambavyo itakavyokuwa, lakini kitu cha msingi ni kuhalalisha, kwenda kanisani, kufunga ndoa. Then Mwenyezi Mungu akibariki, hayo mengine ukubwa, uzuri, live, si nini nini, hizo itatokana na kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha, lakini jambo la msingi na kubwa ni ndoa yenyewe, umeelewa? No matter itakuwa ndogo kiasi gani, no matter itakuwa haina mbwembwe nyingi kiasi gani, lakini hiyo ndio jambo la msingi na azimio kabisa.
Nyie ni mastaa, pengine watu wanashuhudia tu kile ambacho nyie ni mastaa, pengine watu wanashuhudia tu kile ambacho kimefanyika hivi, lakini tumefahamu utamaduni wa ndoa, mila zetu zile, kuchangishana hapa na pale nini.
Mjomba, nimekubali mjomba.
Aje alikushtua hivi ama akakushtukiza tu wewe njoo upige msosi uondoke?
No, kwanza utaratibu wa kuchangia au kuchangisha kwenye harusi upo kwa sababu sisi hususan Watanzania wengi ama mifumo yetu ya kijamaa, sisi ni nchi ambayo umoja ni kati ya nguzo zetu. Kwa hiyo mara nyingi kwenye jambo kama hili au sherehe kama Haji angeamua kufanya, naamini angeweza pia kufanya bila kumchangisha mtu yoyote, lakini kuna watu wengine wangeona hawajapewa nafasi ya kushiriki katika kitu chake au jambo lake hili muhimu. Kwa hiyo hii ni utaratibu wa kawaida ambao upo hususan katika desturi zetu sisi za Kiswahili na namna ambavyo sisi kama Watanzania ni utamaduni wa kawaida kabisa kuchangisha. Kwa hiyo mimi alinichangisha na nilichangia kwa sababu ni wajibu, na Haji tumesapotiana kwenye vitu vingi sana, niliona na wajibu wa kufanya hivyo. Yeah.
Na ukitaka chochote kile yale walikwambia ama kulikuwa na percent fulani hivi?
Kadri ulivyobarikiwa, umeelewa, kuna waliotoa kikubwa zaidi, waliotoa, kila mtu kadri alivyobarikiwa. Kwa hiyo kwa vile nilivyobarikiwa nilichangia kwa vile nilivyobarikiwa. Kwa hiyo ni kama ambavyo utamaduni upo na ni vitu ambavyo sio harusi hii tu, harusi nyingi, na sisi pia tuna ndugu zetu wanaoa, wanaolewa na sitaoa. Hivyo watu huwa wanashiriki kwa kuchangia au kwa kushiriki hata kwa kufika pia. Yeah.
Hatukusikia neno lolote baada ya Steve kukutania pale. Nyie mtakuja kufa nyinyi mbwa barabarani. Picha lile na NANDY nini mmechili wenyewe. Na nyie mliona ile location safe ama lile dongo liliingia ukasema kweli sisi tulikosea?
No, of course tulizingatia vitu vingi sana. Mtu anaweza kuona tu picha, lakini tulizingatia vitu vyote ambapo vina kwa mtumiaji wa barabara, hususan kunapokuwa kuna magari huku na kule, lakini kuna kuweka kama triangles na nini, tulichukua measurement zote, yani kama vile kuna labda gari imepata tatizo au nini, hatukufanya tu roughly, lakini tulizingatia vitu vingi, yeah, kwa usalama wetu na usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Yeah.
Na hukumwambia kitu mwamba kama utani hivi kumdia mwambie oye acha.
Anajua kwa sababu alikuwa hajui, unajua na utani upo mara zote. Naweza kutoka sababu alikuwa afahamu, yeah.